Ni kukaribisha tena mtazamaji wa Manara TV siku nyingine tukiwa na afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe moja kwa moja kutoka Djibouti. Habari za Djibouti?
Djibouti hali ni nzuri kabisa. Tumerejea mchana wa leo kutokea Djibouti na straight timu imeelekea Avic. Sisi tumekuja ofisini kuendelea majukumu mengine. Nyie mlikuja Djibouti?
Tulikuja, ndio maana tumekuwahi, tumekuchukua kutoka airport pale.
Safi, mambo yalikuwa mazuri kabisa Djibouti, watu ni waungwana na tumekuwa na mchezo mzuri pale Djibouti. Safi kabisa.
Uliwezaje kuujaza uwanja kwa kiasi kile na ilingali mpo ugenini?
Wanayanga walisafiri kwa wingi, lakini pia Yanga ni timu kubwa Afrika na mashabiki kwenye kila nchi. Kwa Djibouti pia tulikuta mashabiki wengi na wakajaa, na ngoma ikapigwa na tukaibuka na ushindi wa magoli 2-0 pale.
Ni kama Stephane Aziz Ki, ule moto wake ambao alitoka nao ASEC Mimosas na kipindi anajiunga na Young Africans tayari ameanza kudhihirisha rasmi kuanzia mashindano ya Ngao ya Jamii mpaka mchezo wa kwanza. Tathmini yake fupi katika mwendelezo huu na tunavyoona ligi inakaribia kuanza, wapi tunamuona Stephane Aziz Ki?
Aziz Ki anajua sana mpira. Anajua sana mpira, ni miongoni mwa wachezaji wenye viwango vikubwa kwelikweli in terms of capacity yake ya kuelewa football, lakini pia decision ambayo yuko nayo. Mimi naamini alipitia kidogo tu msimu uliopita changamoto za hapa na pale, licha ya kufanya vizuri, lakini expectations za watu zinamuona Azizi akifanya vizuri zaidi aliyofanya msimu uliopita. Ndio watu wakasema Azizi bana hajafikia yale malengo, lakini in terms of numbers performance yake last season ilikuwa nzuri, lakini expectations za watu kwa Azizi ni kubwa sana. Kwa hiyo msimu huu ni kama anakuja kuishi sasa kwenye zile expectations za watu. Ndio maana game to game alikuwa aanzi kwenye kikosi cha kwanza akiingia na impact, baadaye amerudi kwenye first 11 na amekuwa na mchango mkubwa vile vile. Kwa hiyo naamini huu utakuwa msimu mzuri sana kwa Stephane Aziz Ki.
Kazini kwake kuna kazi, Kibwana Shomari.
Kazini kwake kuna kazi. Na kazi ipo kweli kweli.
Ni kama vile kila mchezo upo very very serious kwa upande wa Yao Yao.
Yes, na mimi sitaki kuamini kwamba Yao Yao wanashindana Kibwana. Mimi naamini Yao na Kibwana wanapambana kuhakikisha klabu ya Young Africans inapata matokeo mazuri. Aanze Yao, aanze Kibwana, mashabiki tunataka tu pointi 3, tunataka tushinde michezo yetu, mambo yawe mazuri. Kwa Kibwana, kwa umri wake, naamini unaopata nafasi ya kucheza namba 1 na mchezaji mwenye quality ya Yao, pia na wewe unapata nafasi ya kuongeza kiwango chako cha kufanya mazoezi, unapata nafasi pia kuongeza uelewa wako wa football, na naamini kama ambavyo alijifunza kwa Juma Shaban wakati anacheza, ndivyo atajifunza pia kwa Yao, na nafasi yake itakuja na ataperform. Watu wanasahau tunataka Kibwana, Juma anakuja, walisema Kibwana hatacheza, lakini baadaye upande alikuwa ambao kwa cheza Juma na Lomalisa, Kibwana alifanya mazoezi ya kutosha, baadaye akaingia kwenye upande wa kushoto, baadaye akawa anakuja kucheza pia kwenye right back. Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa anasubiri nafasi yake ije akiwa anafanya mazoezi kwa bidii sana. Kwa hiyo ni kweli kazini wa Kibwana kuna kazi, lakini Kibwana ni mtu wa kazi, kwa hiyo kazi nzuri itafanyika msimu huu.
Kuna chochote mpaka dakika hii mashabiki wa Young Africans wanaweza kumdai Pacome Zouzoua baada ya dakika chache alizozipata katika mchezo wake wa kwanza wa mashindano ya kimataifa?
Sisi tunawadai wachezaji wote ambao tumewasajili. Na tunawadai kitu gani? Tunawadai mataji ambayo tulitoa msimu uliopita tuweze kuyatetea, lakini pia tunawadai performance nzuri kwenye michuano ya kimataifa Champions League. Tunawadai wachezaji wetu, kila mtu ambaye tumemuongeza na kila mtu ambaye yupo kambini, tunawadai timu yetu iweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa msimu huu.
Takriban siku mbili kabla kuanza kwa mitikasi ya ligi kuu, mnaenda kuanza dhidi ya KMC ambayo katika michezo yake miwili kuna ubora fulani na utofauti wameuonesha kwa kikosi cha Young Africans. Baada ya mchezo huo tena mna takriban siku mbili za maandalizi kabla ya marudiano dhidi ya ASAS. Michezo hii miwili, afisa habari, wanayanga wangependa kufahamu maandalizi so far yako vipi?
Maandalizi yako vizuri kabisa. Timu kule Avic Town imekuwa ikijiandaa kwa ajili ya kuja kufungua vizuri msimu wa ligi kuu, kuweza kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Lakini pia kwenye management tunajiandaa kuhakikisha mashabiki wakija Azam Complex siku ya Jumatano hawapati rabsha yoyote ya kuingia uwanjani, kwa maana logistics zote ziwe sawa. Tumewatangazia viingilio mapema, shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 kwa VIP B, 20,000 kwa VIP A. Lengo watu wakate tiketi mapema, na waje kwa wingi Azam Complex kuhakikisha kuja kuishangilia Young Africans. Kwa hiyo kinakwenda sawa na naamini tutaanza na mguu mzuri kwenye michuano hii ya ligi kuu ya NBC msimu huu.
Kwa mpira wa Gamondi tunaanza kumsahau Nabi, alisikika shabiki wa Young Africans.
Yes, hizo ni opinion za kishabiki, lakini sisi kama club tunataka tu tunapiga hatua moja kwenda mbele kila msimu unapomalizika. Nabi alikuwa na msimu mzuri Young Africans, tumetoa mataji mengi ya ndani, tumecheza finali ya Confederation, lakini nyakati zake zimekwisha. Hii taasisi ya mchezo wa mpira miguu itafika siku isiyokuwa na jina, kila mtu nyakati zake zitapita. Kwa hiyo zikipita, umefanya vizuri, utabakia kwenye historia. Kila anayekuwepo anaungwa mkono, tunamsupport kocha wetu Gamondi, tuko nyuma naye, tunasimama naye sasa hivi ndio mtu aliyebeba maono kwenye mambo yetu ya kiufundi. Kwa hiyo tunamsupport 100% na hutuambii lolote sasa hivi kwa Gamondi. Ndio mtu ambaye tunamkubali na tunakwenda naye mbele.
Na moja ya sababu alizogusia jana ni kwamba timu ilikuwa na uwezo wa kushinda zaidi ya goli 5. Tatizo liko wapi? Bado Hafiz Konko anajiingia kwenye mfumo au wapi Young Africans kwenye striking force bado inafeli?
Hatujafeli kwa sababu hata mechi tumescore goli 2, kwa hiyo hatujafeli 100%, ila watu wanaona tumefeli kwa sababu wanaona potential ya Yanga ni ya kumfunga mtu goli 10, goli 20. Huku ni kukosea adabu mpira, lakini pia ni kumkosea adabu mpinzani unacheza naye. Hakuna mtu anaingia uwanjani haja afungwe goli 20 na Yanga. Kila mtu anaingia kuhakikisha anakwenda kupambana apate matokeo yake mazuri. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans wasiingie kwenye huu mtego wa kuona kama timu yao haiperform ile hali tunapata matokeo tena matokeo ya goli 2 bila na clean sheet tunakuwa nayo. Kwa hiyo niseme ni swala la muda tu, players wote ambao tumewasajili watakuwepo kwenye timu yetu na wote watapambana kuhakikisha wanaingia kwenye first team tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sio issue ya nani hachezi, ni issue ya Yanga inachezaje na inapata point.
Kuna watu wamekuwa wakilalamika kwamba timu zingine zinashinda lakini hazifurahii ushindi na namna anavyocheza. Yanga sasa hivi imekuwa kitofauti sana, maana tumeweza kumsikia pia Gamondi akisema Dickson Job ni aina ya defender ambaye anapenda sana kutandaza mpira na kucheza pasi. Tuitarajie Young Africans ambayo inapenda sana mashambulizi ya kushtukiza ama Yanga inayopenda kuanzia chini mpaka kwenda juu?
Nafikiri kama umefuatilia michezo ya Yanga chini ya Gamondi, ni mapema sana kusema styling play ya Yanga iko vipi. Let's give ourselves time, tutaona. Kadri ligi inavyoanza sasa hivi tutapata michezo mingi back to back. Tutakuja kuiona ile pure styling of play ya Young Africans ilivyo. Ni swala la muda tu. Sasa hivi ni mapema sana kusema Yanga inachezaje. Pasi fupi, pasi ndefu, counter, ni mapema. Let's wait na mambo mazuri yatakuja inshallah.
Lakini watu wanajiuliza yupo wapi Skudu? Na tumesikia kwamba kwenye app ya Young Africans tayari amesharejea kikosini, hali yake iko shwari. Skudu Makudubela yuko wapi sasa hivi?
Skudu hali yake iko vizuri, hana shida yoyote ya majeraha, lakini aliondoka Tanzania wakati amepewa ule muda wa kurecover. Aliondoka Tanzania akaelekea South Africa kwa ajili ya kushughulikia hati yake ya kusafiria. Ijumaa inshallah atarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na timu kujiandaa na maandalizi ya mchezo wa Jumapili na mchezo Jumamosi na mchezo wa Jumanne wa ligi kuu ya NBC.
Ukiachana na Asas, nani unatamani kukutana naye? Otoho ama Al Merrikh ya Sudan?
Al Merrikh amepata sare ugenini.
Amepata sare ya goli 1-1.
Moja ugenini, yes.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye football ana asilimia kubwa yeye hucheza hatua inayofuatia. Kwa sisi msimu huu target yetu nilikwambia ni kufika hatua ya makundi. Tutatumia muda mwingi kumwaza mpinzani, tutakuwa tunafeli. Tumia muda mwingi kuwaza namna gani tunafikisha malengo yetu. Kwa hiyo haje Otoho, haje Al Merrikh, tutacheza naye na inshallah tutakwenda hatua ya makundi msimu huu.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans?
Tuje kwa wingi sana Azam Complex siku ya Jumatano, tunakwenda kuizindua ligi yetu ya NBC Premier League. Tunakwenda kuonyesha mchezo mzuri pale, lakini huu mchezo mzuri utakuwa hauna maana kama jukwani patakuwa hapana watu. Tuje kwa wingi na tuhakikishe tunaisupport timu yetu na inshallah tutapata matokeo mazuri.
Lakini watu wanasema unazidi kung'aa sana, siri ni nini?
Timu kaka, timu ni nzuri mno kiasi cha kwamba msimu huu hata uongeaji wangu ubadilika. Ukiwa unaisemea Yanga kwa msimu huu kidogo huwezi kuongea mishipa ikatoka nini, hamna. Una relax kwa sababu timu yenyewe inajielezea, Max anajielezea, Yao anajielezea, Professor anajielezea, Arucho anajielezea, Mudathir anajielezea. Afsari utumie nguvu ya nini tena? Ni vitu vidogo vidogo.
Ndio kila unachovaa kikupendeze.
Timu kaka. Timu nzuri shekhe. Yanga ina raha sana, sikwambie mtu.
Basi mimi niachie ujumbe wako ili nirudi nao kwa Mama Boko. Harusi yako ni lini?
Mwakani mwambie Mwaboko, mwakani inshallah tukijaliwa uhai tutaoa.
Mwakani.
Sasa hivi mwaka huu ambacho nimekifanikisha Ni kupata hilo wazo la kuoa. Maana nayo ni mchakato, kukubali kwamba sasa nataka nioe.
Yaani kufikiria kuoa ni wazo.
Fikiria kwamba nataka nioe ni jambo moja. Hatua hiyo nimeshaimaliza kufikia mwezi huu, kwa maana kwa huu mwezi wa 8 kwenda mpaka Disemba tafute sasa nitakaenda kumuoa. Umeelewa? Kwa hiyo nikishampata, maana yake huyu mtu nasherehekea naye Christmas na mwaka mpya. Akitoboa tukienda mpaka mwezi wa 3 huyo mtu akaendelea kuwepo, maana yake mwakani tutakula ubwabwa.
Kwa hiyo mchakato wa kutafuta nani wa kuolewa inachukua miezi 4.
Inachukua miezi 4 mpaka 5. Ukimpata unamuingiza pia kwenye probation period. Unamwangalia kwenye miezi 4 ya kumpata, ushampata unamweka probation miezi 6. Ataweza kusurvive huyu? Unamwangalia. Ukishamwangalia ukiona umeridhika naye ndio unakwenda kwenye hatua sasa kutangaza nataka nioe huyu.
Inabidi nijifunze kutoka kwako.
Hai kabisa. Tafuta peni na karatasi. Ukikimbilia tu umefeli.
Nimefeli.
Umwangalie ndugu yetu Mkenge. Mkenge, fuatilie vizuri Mkenge.
Nasikia ashindi nyumbani.
Nyumbani haukaliki.
Shukrani sana. Yes, mtazamaji wa Manara TV, natumai umeweza kusikia machache kutoka kwa afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe ambaye amegusia namna gani timu inajiandaa kuelekea katika mchezo wao wa kwanza wa NBC Premier League msimu huu dhidi ya KMC ambao utapigwa Chamazi siku ya Jumatano majira ya saa 1 usiku. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Amani Ndimbo Super Giant cameraman ambaye ananifanya ninang'aa. Nikukumbushe tu Manara Marathon coming on the way mwaka huu huu. Unatamani kushiriki? Basi endelea kufuatilia peji zetu. Mimi ni Pablo Almas, bye bye.